Vikosi vya Urusi vimeshambulia soko kuu la Nikopol huko wilayani Dnipropetrovsk nchini Ukraine kwa kutumia ndege zisizo na rubani siku ya leo katika saa chache zilizokwisha kupita na kusababisha majeruhi ya watu takribani sita na huenda pia wakaongezeka zaidi kadri ripoti itakavyokuwa inatoka. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine imesema hivyo kuhusu taarifa hii. Na pia kwenye uchambuzi wa taarifa hii nitakufahamisha kuhusu kwa nini Urusi imefanya mashambulizi mfululizo ya makombora na ndege katika sikukuu ya Krismasi huko nchini Ukraine, na je, hii inatoa taswira gani hasa kuelekea mwanzo wa mwaka ujao 2025? Basi karibu sana hadi mwisho, ungana nami katika taarifa hii, nitakufahamisha kiundani na kwa upana zaidi kwa nini Urusi imezindua mashambulizi mfululizo wa makombora na ndege zisizo na rubani huko nchini Ukraine katika sikukuu ya Krismasi, yaani tangu siku ya mkesha wa Krismasi, lakini pia asubuhi ya Krismasi na siku ya leo pia Urusi imeendeleza kufanya mashambulizi yake katika nchi hiyo ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeshambulia soko kuu la Nikopol huko wilayani Dnipropetrovsk kwa ndege zisizo na rubani siku ya leo tarehe 26 na kuwajeruhi takribani watu sita na huenda pia wakaongezeka zaidi. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine imethibitisha hivyo kuhusu taarifa hii. Waliojeruhiwa ni wanawake wanne na wanaume wawili walipata huduma ya kwanza kutoka kwa waokoaji na matibabu kabla ya kusafirishwa hadi hospitalini. Gavana Serhiy Lysak amethibitisha kuhusu majeruhi hao na kusema ya kuwa wanawake takribani watatu wenye umri wa miaka 39, 63 na 64 wako katika hali mbaya zaidi, lakini wanapewa huduma zote muhimu za matibabu. Shambulio hilo limesababisha uharibifu mkubwa kwa majengo ya biashara kulingana na wahudumu wa dharura kutoka huko nchini Ukraine. Shambulio hili pia linafuatia mgomo wa Disemba 24 mwaka huu kwenye jengo la makazi huko Kryvyi Rih, pia katika mkoa wa Dnipropetrovsk ambapo shambulio la mkesha wa Krismasi lilipelekea majeruhi takribani ya watu 15 na mtu mmoja kuuawa. Mashambulizi mfululizo wa makombora na ndege yaliyofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine katika sikukuu ya Krismasi ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa tangu Urusi ilipoanza operesheni kamili za kijeshi huko nchini Ukraine Februari ya mwaka 2022, ambako imekuwa kama ni uendelezaji wa mbinu ya Urusi kutumia nguvu ya kijeshi ili kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Ukraine, kuathiri morali ya wananchi na kutoa ujumbe kwa jamii ya kimataifa kuhusu azima yake. Sababu za mashambulizi haya ni kwanza, naweza nikasema ni kuhusu kujibu maendeleo ya kijeshi ya Ukraine ambako Urusi inaonekana kuwa inapiga hatua kubwa katika kutumia silaha za kijeshi kama vile makombora na ndege katika kushambulia miundombinu muhimu ya Kiev. Lengo pia ni kupunguza uwezo wa Ukraine kuhimili mashambulizi na kufanya iwe vigumu kwa nchi hiyo kuendeleza vita vyake dhidi ya Urusi, ambapo katika kipindi cha likizo ya Krismasi Urusi imeonekana kutaka kuonyesha ya kuwa haitakubali kushindwa kirahisi na haitajali sikukuu au matukio ya kidini na kifedha kama Krismas. Sababu nyingine ambayo naweza nikazungumzia ni kuhusu kumshinikiza Rais Zelensky na serikali ya Kiev. Urusi imekuwa ikitafuta njia za kumshinikiza Rais Volodymyr Zelensky na serikali yake kuondoka kwenye mapigano au kukubali mazungumzo, ingawa haijaonekana kuwa na nia ya kweli ya kusitisha vita, ambako pia hii ni kwa sababu Urusi inataka kuonyesha kuwa inaweza kuendelea kuharibu miundombinu ya Ukraine na kudhoofisha kabisa uongozi wa serikali ya Kiev na hivyo kulazimisha mabadiliko ya kisiasa. Sababu nyingine ambayo naweza nikaangazia ni kuhusu kuonyesha nguvu kwa umma wa Urusi.
Mashambulizi hayo pia yanatumiwa na Urusi kama njia ya kudumisha morali ya wananchi wake katika muktadha wa vita, ambako mara nyingi serikali hutafuta njia za kuonyesha umma wa ndani ya kwamba mapigano yanaendelea kuwa na manufaa na kwamba hawana mpango wa kupunguza mashambulizi wala kutafuta amani. Mashambulizi ya Krismasi yanaweza kuwa ni sehemu ya juhudi za kuonyesha kwamba vita bado vinaendelea kwa nguvu na kwamba Urusi inajivunia uwezo wake wa kijeshi. Sababu nyingine ni kuhusisha uvunjaji wa sheria za kimataifa. Tendo la kushambulia miundombinu ya kiraia, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati, linaweza kutafasiriwa kama ukiukaji wa sheria za kimataifa zinazozuia mashambulizi dhidi ya raia, ambako hii inaweza kuwa ni mbinu ya Urusi kuonyesha kuwa haiogopi hukumu kutoka kwa jumuiya ya kimataifa na kwamba itakuwa tayari kupigania malengo yake bila kujali gharama za kijamii au kisiasa. Ujumbe wa kisiasa na kidiplomasia hapa pia naweza nikaangazia ya kwamba mashambulizi kama hayo yana ujumbe wa kisiasa ambako Urusi inaonekana kutaka kuonyesha kuwa haiko tayari kushindwa katika vita hiyo na kwamba itatumia silaha zote zinazopatikana ili kulinda malengo yake, ingawa hayo ni kinyume na maadili ya kimataifa ya kuheshimu haki za binadamu. Vilevile pia Urusi inaendelea kutaka kushinikiza Ukraini na washirika wake wa Magharibi, hasa Marekani na Umoja wa Ulaya, kuonyesha kushindwa katika kuunga mkono Ukraini kwa kutoa silaha na msaada wa kifedha kwa nchi hiyo. Kwa upande mwingine, mashambulizi ya Urusi yanatoa nafasi kwa jamii ya kimataifa kuonyesha mshikamano na Ukraini, ambako katika muktadha wa vita, mashambulizi kama hayo huongeza shinikizo kwa nchi za Magharibi kuendelea kutoa msaada kwa Ukraini ili kuongeza uwezo wa kijeshi na wa kiuchumi ili kuhakikisha kuwa Ukraini inakuwa na nguvu ya kujilinda dhidi ya mashambulizi kutoka Moscow. Hata hivyo, kutokana na urasimu wa kisiasa na hatari ya kuzidi kwa vita, baadhi ya nchi zinaweza kuwa na wasiwasi kuhusu kuongeza msaada na hivyo kutishia kuwa na athari za kimataifa. Na pia naweza nikaangazia sasa kuhusu tathmini ya mashambulizi ya Urusi kuelekea mwaka ujao 2025. Kama inavyofahamika, vita hivi kati ya Urusi na Ukraini vilianza kwa kiwango kidogo na kuwa vita vikubwa vya kimataifa, ambapo mashambulizi ya makombora na ndege katika sikukuu ya Krismasi yameonyesha ya kwamba vita vinaendelea kuathiri maisha ya wananchi wa Ukraini na kuwa na athari kubwa kwa uhusiano wa kimataifa. Hata hivyo, kuna baadhi ya maswali kuhusu mustakabali wa vita hivi, hasa kutokana na hali ya kisiasa na kijeshi inavyoendelea kubadilika kwa nchi hizo. Moja ni kuhusu mafanikio au kudorora kwa Urusi, ambako ikiwa Urusi itaendelea na mashambulizi ya mfululizo, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba vita hivyo vitaendelea kuwa na athari mbaya kwa uchumi na ustawi wa kijamii wa Ukraini. Japo kwa upande mwingine, mafanikio ya kijeshi ya Ukraini katika maeneo fulani yanaonyesha kuwa Urusi inaweza kujikuta ikishindwa kuendeleza mashambulizi na kulazimika kuingia katika mazungumzo ya amani. Hali hii pia inaweza kuwa ni muhimu kwa mustakabali wa vita kwa mwaka 2025. Pia kuhusu juhudi za kidiplomasia, hapa naweza nikasema ya kwamba wakati mwingine vita hivyo vinaweza kuhamasisha juhudi za kidiplomasia kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, ambapo shinikizo linaweza kuongezeka kwa Urusi na Ukraini ili kufikia suluhu ya amani. Japo kwa muktadha wa miaka 2 ya vita, inaonekana ni vigumu kusema kama Urusi itakuwa tayari kukubali suluhu ya kidiplomasia au kama itaendelea kudumisha msimamo wake wa kijeshi. Na mwisho naweza nikasema ya kwamba mashambulizi hayo ya makombora na ndege yaliyotokea wakati wa Krismasi na siku ya leo Ni sehemu ya vita vikali ambavyo vimeendelea kwa zaidi ya miaka 2 kati ya Moscow na Kiev. Urusi inaendelea kutuma ujumbe kuwa haitashindwa na itaendelea kutumia nguvu ya kijeshi ili kufikia malengo yake, huku pia ikisisitiza ya kwamba vita hivi ni muhimu kwa usalama wake. Hivyo hali hiyo inatoa taswira ya vita vinavyozidi kuwa na athari kubwa kwa Ukraine na jumuiya ya kimataifa. Kwa mwaka 2025, yani mwaka ujao, naweza kuona ya kuwa vita vikiendelea au pengine kushuhudia juhudi za kidiplomasia kujaribu kumaliza mzozo huo, ingawa matokeo ya vita yatategemea maendeleo ya kijeshi, kisiasa pamoja na kidiplomasia.